Mchukwi kulikuwa kumepatikana fedha yenye gharama ya shilingi milioni 640, lakini fedha zile zimeteketea pale bila kuwa na tija na bila kufaidika wananchi na fedha zile. Kuna mradi mkubwa wa maji kiasi kwamba kila siku ni kweli tuko kwenye hatua hii, tuko kwenye hatua hii. Sasa nasi tuna kadi tunavyokuwa tunaeleza wananchi sasa wanakosa imani. Ni lini sasa mradi ule ambao utaweza kukamilika na wananchi waweze kufaidika na mradi ule?
Sasa hivi mkandarasi simuoni, naona kazi imesimama. Ndio wale tunalalamika huko kwenye mambo ya maji kuna shida, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais anaweka fedha nyingi na fedha anatoa, lakini watu maji hawapati. Na kweli kumekuwa na hoja nyingi, watu wanazungumza kama bana zile fedha wangeleta tungekuja kugawana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sisi tupo kule tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli kuna masikitiko makubwa, kila mtu akigusa kwenye maji basi anakuwa na kilio kwenye eneo hili.
Mwanzoni mwa mwaka jana tulipata wageni, mkandarasi mshauri aliyeripoti hapa ofisi ya mkurugenzi, na wewe ulijulishwa kwamba kutakuwa na mradi mkubwa wa maji wa mto Rufiji ambao sisi tutakuwa wanufaika tulioko kando kando ya barabara kuu kuelekea Dar es Salaam. Sasa swali langu nataka kujua, kwa kuwa mkandarasi mshauri alisharipoti hapa, sasa nataka kujua ni lini mradi huu unaanza kutekelezwa ili tuweze kunufaika.
Alinifata tukiwa katika ugeni ule, akanikamata mkono, mheshimiwa, ndio nikunong'oneze kitu. Akanambia, mheshimiwa, kwenye kata yako umefanikiwa kupata mradi wa maji visima virefu viwili, kimoja kitachimbwa Mbwera Magharibi na kimoja kitachimbwa Mbwera Mashariki. Tafsiri yake ni nini? Vitakwenda kunyoshelesha vitongoji vyote vilivyokuwa kwenye kata ya Mbuchi. Kwa kweli nilipokea ile taarifa kwa kufurahi sana. Lakini tangia hapo, mheshimiwa mwenyekiti, hata kwenye mawasiliano nikawa simpati.
Kwanza na hapa nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini ni kweli kilio cha waheshimiwa madiwani. Lakini ukiangalia hao wenzetu wa miradi hii tulivyokuwa tumewauliza wametupa hoja changamoto mbalimbali ambao wanakutana nazo. Kuna wakandarasi walioteuliwa wameomba upungufu wa kodi na ametuhakikishia kwamba sasa hivi wameshajibiwa, mambo yataenda. Na ile miradi ambayo iliyokuwa nyuma ya wakati, sisi kama waheshimiwa madiwani baada ya kusema na wale wataalamu wametuthibitishia kwamba watakwenda vizuri, kwa sababu maeneo yote hayo Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba anatoa pesa. Tuna miradi mikubwa ya maji, kwa mfano kama Wanyamisati, lakini kile chanzo tokea mwaka juzi kilikuwa na changamoto ya chumvi. Kwa hiyo mamlaka ikatusaidia tena kuhakikisha inachimbwa kisima kingine ambacho kitakachokuwa maji yanatosha. Ukizungumzia Nyamisati, tafasiri yake ni eneo la bahari, maana maji yamekuwa ya chumvi, hayawezi kutumika kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo serikali imetusikia, imeleta na wamesema sasa tayari bomba zinatandikwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.